Hujambo na karibu mtazamaji wa Dar24. Jina langu ni Happiness Kelly. Asubuhi leo utakuwa nami na nitakusomea vichwa vya habari vya magazeti yote yaliyotufikia hapa studio kwa siku ya leo, ikiwa leo ni Agasti 31, 2020, mwisho wa mwezi wa 8. Naamini kuwa mwisho wa mwezi huu wa 8 utakuwa ni mwema kwako, lakini kabla hatujaanza magazeti asubuhi leo, tutafakari kwa pamoja. Hii ni kutoka kwa Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama. Anakuambia kwamba unapokuwa katika utatuzi wa tatizo, tambua kwamba uko peke yako. Ukimtegemea mtu, jua kwamba anakusaidia, lakini mzigo bado utakuwa kwako. Unashauriwa katika maisha usimtegemee mtu katika kutatua matatizo yako. Asubuhi leo nimeshika mkono na Mlipa. Mlipa ni mfumo unaokuwezesha kutuma ama kupokea pesa ukiwa na simu yako kiganjani mwako. Mfumo huu umeunganishwa na mitandao yote Tanzania na ni rahisi hasa kwako wewe mfanyabiashara. Unaweza ukapata taarifa za miamala yako wakati wote utakapohitaji. Tembelea katika tovuti yao ambayo ni www.mlipa.co.tz kufahamu ni namna gani unaweza ukapata huduma kutoka kwao. Lakini katika mitandao ya kijamii Instagram wanatumia Quick Pay. Tembelea huko utapata kufahamu ni namna gani unaweza ukajiunga nao. Na mkononi mwangu nina gazeti Mwananchi, habari kwa kipaumbele kwa siku ya leo, kazi kwenu. Baadhi ya vyama viachia ilani zake, vyaeleza vipaumbele. Ni vipaumbele vipi? Utaifahamu katika ukurasa wa 4. Wataalamu wataja sababu mbinu kukabiliana na viriba tumbo. Serikali yaahidi kufuta tozo zinazokera. Ni tozo zipi? Utaifahamu katika ukurasa wa 6 kwa undani zaidi. Usitopata nakala yako gazeti Mwananchi. Na nikigeukia gazeti Uhuru, ukweli daima, habari jinasibu katika ukurasa wake wa mbele kwa siku ya leo ni Magufuli kila kona, wasomi wa machinga mama lishe wachambua hotuba yake ya ufunguzi wa kampeni na kusema imebeba imani na maendeleo. Vipaumbele vya ilani ya CCM 2020-2025 vyatajwa kuwa kigezo kikubwa cha kuwapa ushindi wa kishindo wagombea wake. Wasomi wananchi watabiri ushindi mnono kwa CCM. Tanzania sasa kutoagiza vyakula vya watoto kutoka nje ya nchi. Hii ni habari njema, utaifahamu katika ukurasa wa 6. UVCCM Zanzibar yakemea kauli hatari za Maalim Seif. Ni kauli zipi? Usitopata nakala yako gazeti Uhuru. Na kwa upande wa gazeti Majira, gazeti huru ya kila siku, habari jinasibu katika ukurasa wake wa mbele, Magufuli Oktoba 28 itoe fundisho ni kwa wanaotumika kupinga maendeleo, ahimiza Watanzania kuamua hatima ya taifa, matrekta kwa wakulima kuongezeka, tiba ya mifugo kuimarishwa. Kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 4. Agizo la Mpina ng'ombe walioibiwa latekelezwa. Maalim Seif achukua fomu ya urais, asisitiza ushindi. Chadema yaahidi neema waliobomolewa nyumba. Kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 3. Usitopata nakala yako gazeti Majira. Serikali yaweka mkakati kurejesha utalii, wagombea 96 wachukua majimbo mawili Lindi. Ndugai ahimiza kampeni za ushindi wa kishindo. Usitopata nakala yako gazeti Majira. Na nikigeukia gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari jinasibu katika ukurasa wake mbele kwa siku ya leo, utekelezaji ilani CCM waongeza pato la Mtanzania na umri. Kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 2. TIC yasajili miradi ya ajira 178,101 bilioni 3 kusambaza mkonge mikoa 17. Hii ni habari njema kwa wakulima wote wa mkonge Tanzania. Na hapa kuna habari picha ikimuonesha mgombea wa urais wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad kulia, akipokea fomu ya uteuzi wa nafasi hiyo kutoka kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC, Jaji mkuu mstaafu Hamid Mahamud Hamid Zanzibar jana. Habari picha ipo katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili Habari Leo. UVCCM wamvaa Maalim Seif, wamemvaa kitu gani? Usitopata nakala yako gazeti Habari Leo kufahamu yote yaliyojitokeza katika kurasa za ndani. Na kwa upande wa gazeti Mtanzania, Fikra Kinifu, habari jinasibu katika ukurasa wake wa mbele, yajayo yanafurahisha. JPM Aonyesha njia ya miaka 5 ijayo. Lissu abainisha vipaumbele Chadema. ACT Wazalendo kudokeza kazi na bata. ACT kuzindua ilani ya uchaguzi leo. Maalim Seif atoa neno uchaguzi wa Zanzibar. Jafo awasisitiza viongozi wa dini kuombea nchi. Usitopata nakala yako gazeti Mtanzania kufahamu yote yaliyotokeza katika kurasa za ndani. Na kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari jinasibu katika ukurasa wake wa mbele, Maalim Seif ahoji kura ya mapema, achukua fomu ya urais jana akisema. Endelea katika ukurasa wa pili katika gazeti hili Nipashe. Chadema yabainisha vipaumbele vya ilani. Ni vipaumbele vipi? Usitopata nakala yako kufahamu yote yaliyojitokeza katika kurasa za ndani. CCM kibano rushwa pale pale miaka 5 ijayo. Wafugaji wadaiwa kuua mgambo, kujeruhi wanane. Ni wapi na ni kina nani? Utaifahamu katika ukurasa wa 4. Na linalotuhitimishia magazeti asubuhi ya leo ni gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako habari kwa kipaumbele kwa siku ya leo. Tunaahidi tunachokitekeleza. Magufuli asema CCM ndiyo chama chenye maarifa ya kuongoza Watanzania, asema nchi ina fedha za kutosha na yote inayohitaji yapo ndani ya uwezo wake. Kutajengwa meli 3 katika maziwa, moja itakuwa ya mafuta, moja ya mizigo na nyingine itabeba abiria 600 na mizigo. Fedha zipo. Ilani ya mwaka huu inalenga kuimarisha misingi ya utu, usawa, haki na uongozi bora. Pia kuimarisha upatikanaji huduma bora za afya, elimu, maji, umeme na makazi bora vijijini na mijini. Habari kwa undani zaidi utaifahamu katika ukurasa wa 4. Na huo ndio mwisho wa Dar24 magazeti asubuhi leo. Ulikuwa nami Happiness Kelly. Usisite kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @Dar24. Nikutakia asubuhi njema.